Yeah, mtazamaji wa ST Bongo kupitia StarTimes, niko na blaza wangu bwana FidQ. Blaza vipi?
Yes, bana mule mule mambo.
Wema.
Yes, kwema. Niambie.
Bwana, nikupe kwanza hongera kwa kazi zako, lakini pia nikupe hongera kwa shows ambazo unaifanya. Pengine tupe siri, nini mafanikio ya shows ambayo ukipanda jukwani huwa unaua sana?
Ni katika kujaribu kuwa mimi, sijui umenielewa vizuri. Mimi sina mpango wa kumgeza mtu mwingine na wala pia sijajiweka kwenye competition na mtu yoyote. Na pia sipendi mambo ya kufananishwa na mtu mwingine kwa sababu kila mtu ni unique katika namna yake na vitu vingine. Kwa hiyo nina uhuru ule kwamba najisikia niko huru, kwamba niko mimi, sioni competition wala sijisikii kufanya competition na mtu, kwa nakuwa nafanya yangu. So unapoona jukwani jua nimekuja kufanya yangu. That's it. Lakini sio kama labda kukomoa watu wengine washindwe au sijui, no, nafanya yangu katika vile ambavyo namna ambavyo unaona sahihi na kwa upendo kabisa.
Okay, tunataka tufahamu umekaa kwa muda mrefu sana kwenye game, pengine mabadiliko ya muziki sasa hivi katika upande mzima wa hip hop, ukiwa kama FidQ una historia nyingi sana katika muziki wa hip hop. New generation katika upande wa hip hop, unafikiri wanaandika mashairi ambayo unafikiri yanaweza kusaidia jamii?
Uandishi sometimes unaweza kuwa debatable. Kama ulitarajia kila mtu kwa sababu anafanya hip hop basi anaandika kama FidQ au Professor J au Mwana FA au Roma, utakuwa umewakosea. Yaani kila mtu anapaswa aandike vile ambavyo anaona sahihi, aflow vile ambavyo anaona sahihi yeye, kwa sababu game ni pana na rap ni sanaa pia. Kwa hiyo katika sanaa lazima mtu awe unique, una kitu chako fulani special cha tofauti. Kwa hiyo it feels really good kuona kuna vipaji vingi vinakuja, kila mtu anapiga maflow yake tofauti, anaandika, haijalishi alichoandika ni kitu gani mule. Anaweza kama ameandika trash, lakini kina watu ambao wamepokea. Umeelewa bana? Utumbo hauwi utumbo kama umepokelewa, unakuwa utumbo kama haujapokelewa. Yes.
Swali linakuja pale pale. Je, uandishi wao unafikiri na nyinyi ambavyo mnavyoandika zamani, sababu moja ya interview au moja ya maswali mengi sana watu kuuliza kwamba Fid ana kitu chake, yani nyimbo zako ambazo uandishi unaoandika unakuwa unagusa watu. Je, new generation wanafanya vile ambavyo Fid alikuwa anafanya?
Wapo baadhi ambao wanafanya, lakini naona kama kuna umuhimu wao kufanya yao katika namna ambavyo wanaona wao ni sahihi. Sijui umenielewa vizuri. Kwa sababu hata mimi nilipokuja katika game nilikuwa na watu wengi ambao nilikuwa na admire wanafanya vizuri na kila kitu, lakini nilijitafuta nikawa nafanya kama mimi. Kwa hiyo new generation nayo ina kila sababu ya kujitafuta wafanye kama wao ambavyo wanaona ni sahihi, kwa sababu ni muda wao.
Sawa, kumerudi na tunzo baada ya kukaa kwa muda mrefu sana. Tutarajie tunzo zinazofuata baadhi ya vipengele kuweza kuboreshwa. Je, katika mziki wa hip hop tutegemee pia FidQ ataweza kutoa ngoma ambayo pengine inaweza ikaingia katika tuzo?
Labda nikukumbushe tu kwenye tuzo mimi sikuingia kwa sababu mimi ni katibu mkuu wa shirikisho la muziki Tanzania. Kwa hiyo tuzo zinanihusu kwa nafasi ya ndani. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kuwa katika kinyang'anyiro tayari ni kama kujitengenezea fursa ya mimi kuweza kushinda na vitu kama hivyo, lakini pia nipo katika tuzo tangu zinaanza mpaka zilikuja kukwama pale, na nimekuwa nikishinda, nimekosa, nimeshinda, nimeshinda. Umenielewa vizuri. Nazichukulia kama nafasi au fursa ya mimi kuwaachia wengine pia waweze kushine na vitu kama hivyo. Umenielewa vizuri, kwa sababu hizi tuzo zilivyo, unakuta wanashindanisha ngoma, wanaangalia uandishi, wanaangalia flow, wanaangalia kila kitu. Sasa definitely ukiniweka pale nitashinda tu. Umeelewa? Kama sitoshinda kwa ajili ya flow, nitashinda kwa ajili ya maandishi. Sasa hawa wengine watashine vipi? Kwa hiyo kuna muda inabidi tujifunze kuhusu swala la kupass the baton. Umeelewa vizuri bana? Kuwapasia watu torch na wao waendelee. Sijui umeelewa vizuri. Na hii naiweka hivi kwa sababu kiukweli kabisa kisanaa tumekuwa tukikwama muda mrefu kwa sababu waliokuwa katika nafasi ya kwanza kupasia watu nafasi nyingine wasogee hawakuwa wanafanya hivyo. Kuna umuhimu wa kuachia watu nafasi, kama mtu anafanya vizuri mpe nafasi afanye vitu vyake.
Kuna hili swala la wasanii kulia na malipo ya platform, namaanisha ma Boomplay, ma Spotify, lakini pia tunaweza kuweka sawa pia na swala zima la miraba. Unafikiri wasanii wa zamani kuweza kushindwa kutengeneza mifumo mizuri ya ulipwaji wa platform, je, ni elimu kuweza kutoelewa au kufahamu zaidi?
Ilikuwa ni swala la elimu zaidi, lakini pia hawakupewa nafasi ya wao kujiandalia hivi vitu, kwa sababu mrabaha ni malipo yatokanayo na kazi ya msanii inapokuwa imetumika mahala. Umeelewa vizuri? Labda ngoma yako imesikika katika meli, kwenye treni, kwenye ndege, au sio bana, kwenye hoteli, wapi, msanii anatakiwa alipwe kwa kitu hicho. Umeelewa vizuri? Imepigwa maredioni, kwenye ma TV, anatakiwa alipwe kwa ajili hiyo kitu. Lakini nimeona hapa juzi kati nimepewa majina ya wasanii ambao wanatafutwa. Kuna wasanii mpaka wameshaacha muziki, wana mrabaha wao. Hiyo ndio maana mrabaha. Mrabaha ni mali ya msanii, lakini kwa sababu elimu haikuwepo na msukumo wa kuweza kuzingania mamlaka husika, Kuhakikisha kwamba wasanii wanapata stahiki yao. Havikuwepo hivyo vitu, ndio maana wasanii wengi wa zamani pengine wengi wamekuwa maskini au wengine wamekufa maskini kabisa, wakati walikuwa wanastahili kuwa matajiri kwa sababu ya kazi zao za sanaa, kuona kwamba zimetumika sehemu nyingi, na walipaswa pate mirabaha waweze kuishi vizuri kama wasanii wengine ambao wanafanya vizuri hivi sasa.
Mimi pengine ili inaweza ikawa ni swali langu la mwisho na ukatoa pia ufafanuzi hasa kwa wasanii ambao pengine wanasaini sana mikataba ya record label na baada tu ya kuvunja au kuvunjiwa mikataba yao kwenda BASATA kupeleka kesi, na pengine wakati msanii anasaini ni mikataba unakuwa na mwanasheria maalum kutokea BASATA.
Mikataba ya msanii ni baina ya yeye na watu walio sign nao, kama ni record label, kama ni kampuni. Hii ni makubaliano yao binafsi. Sisi watu wa shirikisho hatuna hizi taarifa, umenielewa vizuri. Kwa hiyo hii inabakia kuwa ni masuala yao. Kwa hiyo ikitokea kama labda kuna mtu alikiuka mkataba, mwingine anaona kama kuna umuhimu wa kwenda kumshtaki mahala, haya pia ni maamuzi yao. Umenielewa vizuri. Kuna wengine mikataba yao inakiukwa na hawachukui hatua yoyote, kuna wengine mikataba yao ikiukwa wanachukua hatua. So pengine hawa ambao wamechukua hatua ni kwa sababu wanahisi wana haki ndani yake, ndio maana wamechukua hatua na kufanya vitu vyao ambavyo wanaona ni sahihi.
Big time sana mzee wangu, neno moja la mwisho kwa mashabiki ambao wanafuatilia kazi zako.
Tuache upendo tuongoze. Asante.